Leo mbele yako ninaye mmoja kati ya mashehe ambaye aliitabiria Simba kufanya vizuri msimu huu toka ilipokuwa katika hatua ya makundi, robo fainali na nusu fainali. Tokea mwanzo alikuwa akiipigia dua wekundu wa Msimbazi. Nataka kuzungumza naye maoni yake, lakini kile ambacho anakiona kwenye mchezo wa Simba fainali Morocco na hiyo ambayo inazungumzwa kwa Mkapa ama Zanzibar. Bwana Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Wema sana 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 sana.
Naona safari yetu ya kuzungumza interview na dua zako za kuiombea Simba ilikuwa mambo yanaenda vizuri mno. Wana Simba walikuwa wanafurahishwa na namna ambavyo unazungumzia Simba, lakini pia unaipigia dua timu ya wekundu wa Msimbazi. Simba wanaenda kuanzia fainali ya kwanza ugenini Morocco. Siku ya kesho kutwa watakuwa uwanjani, lakini mechi ya marudiano kama taarifa ambayo inasema ya kwamba itachezwa katika uwanja wa Amaan Complex, baada ya taarifa kusema kwamba uwanja wa Mkapa bado haujapitishwa hapo. Shehe, ukiangalia fainali hii, wapo wanakuambia kama Simba haitoboi, mambo magumu kwa upande wao. Una kipi cha kuambia na kuzungumza na mashabiki wa soka?
Dua la kuku halimpati mwewe, lakini kumbuka ukimpiga teke chula umemwongezea mwendo. Simba kuhamishiwa Zanzibar ndo kwenda kufaulu kwao, ndo kwenda kuchukua kombe. Yasikilize maneno yangu haya na uyachukue maneno yangu haya. Mimi si mtu wa mipira sana na sipendi, sina timu, ila ikifungwa Yanga ndo huwa naumia. Kwa hiyo chukua hilo na utakuja tena hapa kuchukua ushuhuda.
Kwa hiyo Simba Zanzibar anakwenda kushinda.
Sababu nyota yao wao inaendana na Zanzibar, na kule Zanzibar ndo kwenye vyombo sasa. Yeah. Ndo kwenye vyuma huko Zanzibar.
Kwa hiyo Simba
Yaani huko ndo kwenye vyuma. So uliona mimi niliwaambia Simba ikienda Zanzibar inafunga, ilifunga haijafunga.
inashinda.
Mimi nina vitu ila sipendi kusema, na mimi kila siku huwa nakwambia mimi ni mtu wa twarika. Sisi watu wa twarika, watu wa mridi, sio watu wa kusema sema, maana yake ni watu wa vitendo. Tunatenda sana kuliko kusema. Hatuna muda sisi wa kujibizana na watu, hatuna muda sisi wa kusema, tuna muda mwingi sana wa kuomba. Ndio maana kila siku nakwambia dua zangu ni moto. Mimi ukinikosea siwezi kwenda kukushtaki. Nikisema uamki uamki, upopoke macho unapopoka macho, utoke mshipa unatoka mshipa. Ndivyo nilivyo ya. Mvua inyeshe inanyesha, isinyeshe hainyeshi. Mimi si kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa wale ambao mashabiki wa Simba ambao pengine wana wasiwasi na mashaka mchezo wao kuhamishia Zanzibar, wanaamini ya kwamba uwanja wa Amani sio wa bahati kama ambavyo ulivyo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Una kipi cha kuambia?
Dua la kuku halimpati mwewe. Simba wao kwenda huko Zanzibar ndo wanakwenda kufaulu. Utakuja hapa, utakuja kunambia. Yeah. Dua la kuku halimpati mwewe. Yeah. Kwa hiyo na mimi huwa sipepesi maneno ndugu yangu mwandishi. Simba wao kwenda kwao Zanzibar ndo kwenda kuchukua ushindi, sababu nyota zao zinaendana na Zanzibar. Na Zanzibar kule ndo kwenye vyuma. Nikwambia kuna vyuma vipi? Kule ndo kwenye madua kwenyewe sasa. Mimi si Mnyamwezi. Mnyamwezi na Wazanzibari sisi ni watani. Yeah, kwa hiyo napaelewa na napajua vizuri.
Kwa hiyo ingekuwa kwa Mkapa ingekuwaje?
Hata ingilikuwa kwa Mkapa, sababu sisi tushawapa baraka sisi, wanakwenda kuchukua mwaka wao huu.
Unataka kuambia figisu labda kutoka upande wa pili wa Yanga, wazee wazee wameshachezesha chezesha.
Dua la kuku walimpati mwewe tiali. Dua la kuku walimpati mwewe.
Kwa hiyo hata ungeipeleka sehemu gani si?
Hata wangelipeleka wapi, hata wakwenda Sauzi, wangeenda Komoro, wangeenda popote, ushindi ulikuwepo, ni lazima. Yeah.
Mwaka huu mnyama anaweza akatengeneza historia ya kuchukua kombe la Afrika.
Sio kutengeneza. Huu ni mwaka wa kwake. Kutesa ni kwa zamu. Hii ni zamu yao.
Ah, Sheikh Sharif.
Ndiyo, na mimi nasema haya si kama ni mtu wa michezo, na ninasema haya kwamba mimi ni mtu wa mipira, la la. Mimi sina timu yoyote nayoipenda, ila siku ikifungwa Yanga mimi naumia. Usitaki kunihukumu kwamba mimi timu gani.
Basi wewe mwananchi ambaye unaiombea mema Simba, yaani wewe ni mwananchi mzalendo,
Hatari, hatari, hatari. Hatari sana. Mungu awajalie, nimewapa baraka na wamenitafuta sana. Wa Simba wananitafuta sana. Sana sana, napiga dua na ndugu yangu Kisugu yule amekuwa ni mtu ambaye kunipigia sana simu.
kwamba shehe tuombe tupigie dua tena.
Sheikh, usitusahau. Kisugu amekuwa ni mtu wa kutaka dua kwangu kwamba Sheikh Sharif tuombee, basi na mimi nimekuwa pia ni mwenye kuwaombea. Yeah.
Na kwa timu nyingine Tanzania pia dua huwa zinaingia.
Yeah, dua zinaingia, sisi tupendeleaneni, tupendeleaneni kheri. Yeah, kwa hiyo ukimwombea mwenzako baya Unapomnyoshia mwenzako kidole kimoja, kumbuka vidole vinne vyote vimegeukia kwako wewe. Kwa hiyo ukimwombea mwenzako baraka, Mungu anaanza na wewe. Ndio maana kila siku sisi tumekuwa ni wenye kuiombea nchi yetu amani, kwamba Tanzania inapokuwa katika amani ndio sisi tunataka. Tunaposema Tanzania amani kwanza, Tanzania yetu amani kwanza. Na tunaposema amani, wako watu wanafikiri kwamba sisi ni machao, kwamba sisi tunaposema jamani, Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu mjalie Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya makubwa sana. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan muda alioingia kwenye uongozi ni mchache kuliko yale aliyoyafanya katika uongozi wake. Kwa na mimi kila siku namwombea dua Mungu asitupe rais mwingine ila atupe huyo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na wale ambao wanaoshughulika, naona kuna watu wana mdomo mdomo wanasema sijui no what, no no no, no nini no return, kwamba hakuna usawa, hakuna uchaguzi. Usawa gani nyie mnataka? Usawa gani nyie mnataka? Na sisi ni watu wa vitendo, si watu wa maneno. Tutashughulika na wale ambao wanasema kinuke, tutashughulika na wale ambao wanasema amani iondoke, tutashughulika na wale ambao wanahamasisha kuvuruga amani, hali ya kuwa hawa wanakwambia wavuruge amani, wana visa, wana uraia wa nje, watoto wao wote wako nje. Kikinuka yeye anaenda ubalozi wowote anapokelewa, alafu yeye anakuambia kinuke. Sisi tutashughulika nao. Kuna madua makubwa, kuna madua makubwa, sisi tutawapiga vitu vyetu. Tuna madua makubwa ya tuna madua makubwa Jarjaruti, ya ismullahu al-azam, tutawapiga madua hawa, hii nchi wataikimbia wao. Tuko ndani ya amani na uchaguzi ambao uko mbele yetu, Mwenyezi Mungu akaujalie ukawe ni uchaguzi wa amani. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa, maskuli ameyajenga, zahanati amejenga, mausari amejenga, mabarabara amejenga. Tuna haki sisi ya kumwombea yeye pamoja na wasaidizi wake wote. Wanasema kwamba mwanamke hawezi, anaweza. Huyu ndio mama jasiri. Na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ametuona Watanzania tuna haja ya sisi kuwa na kiongozi mwanamke, katuletea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hawi mtu kiongozi ila akachaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliyopewa kapewa. Acheni chuki, acheni kusema kinuke nyie, acheni mara moja, acheni kinuke.
Kwa hiyo hata Simba wasio na wasiwasi, Zanzibar pia ni Tanzania.
Ni Tanzania. Na Mwenyezi Mungu pia ajalie huku kwa Daktari Hussein Mwinyi, na hawa ni viongozi wetu wote, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na baba yetu Daktari Hussein Mwinyi, hawa wote sisi tunawasupport katika madua, lakini pasina kuwasahau wasaidizi wanaomsaidia Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunaye mbunge sisi katika wilaya ya Mkuranga ambao ndio kwangu huku ambapo inapatikana zawia na ofisi. Tunaye mkuu wetu wa wilaya anaitwa Dija Ali Nasir, anafanya makubwa. Mkuu wa mkoa wetu anafanya makubwa, lakini jembe chuma kinachotembea, unajua hicho chuma, anaitwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Huyu ni mwamba sana. Huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia nafasi ya kipekee. Mwenyezi Mungu amemjalia mapenzi ya kuwapenda watu wanaowaongoza. Huyu ni mbunge wa jimbo la Mkuranga, unafahamu? Mkuranga nzima anapendwa, watu wa Mkuranga wote wanampenda. Mheshimiwa Abdallah Ulega amejenga mabarabara na mabarabara yote ameyapandisha hadhi kuwa ni 10 roads. Ya, barabara zote hizi za vichochoro, sijui Vicheji, sijui Kilungule, sijui wapi, sijui wapi wapi, zote. Ni mtu ambaye anaposikia kuna maafa yametokea anakwenda na kisha daraja linajengwa usiku na watu wanaweza kupita. Mliona pale Kilwa Somanga, umeona pale Morogoro, anazindua madaraja makubwa sana, anazindua maflyover makubwa, ambaye ni waziri wa ujenzi. Tunamwombea dua Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, Mungu amjalie kila la kheri. Na hivi karibuni umeona ametoa kusoma bajeti ya ujenzi bungeni, na bunge limetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya uboreshaji wa barabara. Kwa hiyo tunawaambia kwamba kazi na utu, tunasonga mbele. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tutamwombea dua, na nyie mnaosema kwamba sisi ni machawa, endeleeni kusema kwa sababu hamtupunguzii lolote na wala hamtusaidii lolote. Sisi ni Watanzania, tupendane, tusaidiane. Ndio maana mimi mtu anayekuja kwangu namuombea dua, au Muislamu asiwe Muislamu, tunamuombea dua. Sisi Watanzania ni wamoja. Wazee wetu waliteseka.
Eti mashehe mnatumika.
Hapana, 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 hapana. Hawa wao ndio wanatumika, sisi mashekhe hatutumiki na hatuwezi kutumika. Haya, mimi nina njia gani mpaka nitumiwe? Unavyoniona mimi hapa, nimekosa nini mpaka mimi nikawe chawa? Nakosa nini mimi mpaka nikawe chawa? Natafuta nini kwa niwe chawa kwa kumsemea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan?
Acheni bwana makasiriko. Kwa hiyo wazee wetu wameteseka kuitafuta amani hii. Ni bora, mara nyingi nimekuwa ni mwenye kuambia watu, ni bora ule ugali na tembele katika amani kuliko kula biriani na nyama katika vita. Kwa hiyo amani tuliyokuwa nayo hii ni tunu. Nchi za wenzetu natafuta amani wanakosa. Sisi tuliokuwa na amani, kuna Watanzania wengi sisi hatutoki, hatuli mpaka tutoke. Kwa hiyo kikinuka hapa utaweza kutoka, utakuja kunioji. Simba itacheza, Yanga itacheza, haiwezi kucheza. Kwa hiyo ni kwa sababu ya amani, na Mwenyezi Mungu atujalie amani, ajalie salama salama katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunasema watakaoshughulika kwamba kinuke, kikanuke kwanza kwa wao wao.
Utawanukisha.
Tutawanukisha. Tunayo madua ya kuwanukisha na tuna uwezo mkubwa sana sisi wa kumwomba Allah Mungu hii nchi namna alivyoisimamia, namna anavyoipenda, aendelee kuipenda na aendelee kutusaidia. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tunamuunga mkono na miradi yake yote sisi tunaisapoti, tunamwombea sana dua annahu leili wa annahu nahari. Langu jina ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, bingwa wa tiba asili na mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Amdan.